Yes, hii ni JAhctive TV na tunaendelea kukisogeza kwako kilicho bora zaidi. Nawe cha kufanya unatakiwa kuhakikisha basi umesubscribe channel hii, lakini like, share na dondosha comment ya kwako ili uendelee kuwa wa kwanza kuzipata taarifa mbalimbali ambazo ni bora za kila siku tunazoendelea kukusogezea katika channel hii. Lakini kwa sasa tuangazie taarifa ya kispoti kutoka pale Jangwani kwa wananchi ambao ndo mabingwa wa kombe la ligi kuu ya soka ya NBC kwa msimu ulioishia, Young Africans, ambao kimsingi bado hawajaanza kambi rasmi, na ilikuwa ni matamanio ya wengi na wengi wakisubiri na wakihoji kuhusiana na kambi ya Yanga. Lakini awali kabisa ilielezwa kwamba mabingwa hao mara 28 wangekwenda kuweka kambi pale nchini Uturuki, lakini mpango huo ulifeli. Kabla pia ya kwenda Uturuki, iliripotiwa kwamba Young Africans wangeingia kambini rasmi Julai 15, lakini hilo nalo lilishindikana kutokana na sababu mbalimbali za kiufundi na za kiuongozi. Sasa Young Africans hii leo basi wametangaza mengi zaidi ambayo watayafanya katika preseason ama maandalizi ya msimu mpya katika kambi ambayo wanataraji kuianza. Zilikuwa tetesi hapo nyuma kwamba Young Africans wataenda kuweka kambi pale Morogoro, lakini jambo hilo pia limeshindikana ama limeelezwa kuto kufikiwa hatima yake, na mwisho wa siku Yanga watasalia Kigamboni pale Avic Town kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu mpya. Sasa kambi hiyo inataraji kuanza mapema kabisa tarehe 21 ya mwezi huu, na ni kutokana pia na muda wa mapumziko kuwa mdogo, na hivyo kambi itaendelea kusalia Dar es Salaam pale Kigamboni Avic Town. Msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara amesema walitarajia kuanza kambi tarehe 15, lakini benchi la ufundi ndio ambalo liliomba muda wa mapumziko uongezwe kwa sababu wachezaji walikuwa wamechoka, ikiwemo pia kushinda makombe yote kwa msimu ulioishia likiwa sio jambo dogo, lakini sherehe mbalimbali za kibingwa ambazo walikuwa wamezifanya. Kwa hiyo kulikuwa kuna uchovu wa wachezaji, hali iliyopelekea pia benchi la ufundi, kocha mkuu Nasreddine Nabi pamoja na kocha msaidizi Cedric Kaze kuomba muda zaidi wa wachezaji kuendelea kupumzika ili tarehe 21 sasa wakiingia kambini basi zinakuwa ni wiki mbili nzito ambazo zitakuwa ni rasmi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini Young Africans wamesema mwaka huu kuna jambo ambalo limejitokeza, pengine ukaliona kama limepangwa, lakini limekuja kwa sababu halisi, na hii ni kwa sababu mabingwa wote wamesalia katika ardhi zao za nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ametoa mfano wa Raja Casablanca ambao bado wamesalia Casablanca, lakini Vipers wako Uganda, Red Arrow wako Zambia na Yanga wapo Tanzania. Kadhalika Mamelodi Sundowns nao pia wamesalia Afrika Kusini. Manara amebainisha kwamba wengi wao waliosafiri ni wale ambao hawakushinda championship, kwa hivyo wamesafiri kwenda kutafuta kambi nyingine ambazo zinaweza kuwaweka sawa kwa ajili ya msimu ujao. Lakini kama tunavyofahamu pia sajili mbalimbali tayari zimeshafanyika kunako klabu ya Yanga, tayari ikisajili mastaa watano ambao ni Lazarus Kambole kutoka Kaizer Chiefs, lakini Gael Bigirimana naye amesajiliwa na Young Africans, bila kusahau pia Joyce Lomalisa Mutambala kutoka DR Congo, lakini Bernard Morrison naye pia amesajiliwa na Young Africans pamoja na Ki Azizi. Wote hawa ni usajili mpya wa kimataifa wakisajiliwa kunako kikosi cha Young Africans. Manara amelijibu swali la wale ambao wanauliza kwa nini Young Africans ina wachezaji 14 wa kimataifa wakati kanuni zinahitaji wachezaji 12 pekee. Lakini katika swali hilo Manara amejibu kwamba wachezaji wa kigeni ambao hawatokuwa sehemu ya kikosi kwa msimu ujao ni Chico Wakubanza Ushindi, Yacouba Sogne raia wa Burkina Faso na Chico Ushindi raia wa DR Congo. Na msemaji wa klabu hiyo Haji Manara amesema kwamba wameachana vizuri na Yacouba Sogne, huku Chico Ushindi akirejea kwenye timu yake ya zamani ya TP Mazembe baada ya mkataba wa mkopo kuisha. Kwa hiyo wachezaji 12 wa kimataifa wa klabu ya Yanga kwa msimu wa 2022-23 ni goalkeeper Djigui Diarra kutoka Mali, lakini Juma Shabani huyu ni beki kutoka DR Congo, Joyce Lomalisa Mutambala kutoka DR Congo, Yannick Litombo Bangala kutoka DR Congo, Gael Bigirimana kutoka Burundi, Khalid Aucho daktari kutoka Uganda, lakini Bernard Morrison ambaye ni raia wa Ghana, Lazarus Kambole kutoka Zambia, Fiston Kalala Mayele kutoka DR Congo, Heritier Beneza Makambo kutoka DR Congo, Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso pamoja na Jezi Moloko kutoka DR Congo.
Kwa hivyo sasa ni rasmi wachezaji hao wa kimataifa wataungana na wachezaji wazao hapa nyumbani ambao wataingia kambini siku ya tarehe 21 kwa ajili basi ya maandalizi. Lakini wachezaji wanatakiwa kuanza kuripoti kambini siku ya kesho mpaka kufikia tarehe 21 ya mwezi huu, wachezaji wote wawe tayari kambini na kuanza rasmi mazoezi. Hii ni JAhctive TV, asante kwa kutuchagua na endelea kutufuatilia pia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tutaendelea kuzisogeza katika channel hii. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel hii ili uendelee kuwa mwanafamilia.